Okay. Kwa majina mimi naitwa Paul Sivuna Mang'oli, natoka Mianga, Bungoma County. Tumeleta hapa ndugu yetu anaitwa Constantine Silaye Mang'oli. Ilikuwa tumzike leo lakini tumepostpone kwa sababu ya mambo na shamba. Hii familia ya Mang'oli wametunyanyasa sana kwa miaka karibu 26. Tumeumia nje na tuko kwa haki, lazima tupewe shamba ndio amzike. Tumerudisha hapa mochari Bungoma County. Asanteni. Mazishi ilikuwa ifanyike leo, leo ni Thursday
Ya, tarehe 15 16 ya 16.
tarehe 16. Yeah, lakini sasa tumepostpone, tumeleta mochari mpaka surveyor akuja angalie mambo na shamba wakawe ndio tumrudisha mzike. Hiyo shamba ni polygamy family. Ni wife, okay, baba yetu alikuwa na bibi watatu na mama yetu ni wife number 3. Sasa unapata kwamba mzee alikufa karibu miaka 30 imeisha, lakini nyumba ya kubwa haitaki inanyanyasa nyumba ndogo, haitaki kukawa shamba. Ndio maana tuko hapa. Sisi tunataka haki yetu, kila mtu apate haki yake. Huyu marehemu amekufa, kuna watoto wadogo na watambue. Yeah.
Watoto wawili mapacha.
Mapacha tena.
Sasa nyinyi ndio hamtaki kuzika mpaka mmalize mambo ya shamba.
Si eti hatutaki kuzika, ni vile tunalilia haki ya watoto wake. Angalau pia na wao pia wapate haki yao.
Okay, kwa majina naitwa Lewis Masibo, mzaliwa wa Mianga na Constantine ni kazini yangu. So nikiwa hapa hivi nalilia haki ya kazini yangu, ameacha watoto wadogo. So mambo yenye iko sisi ndugu yetu tumekaa naye Nairobi, amekonjeka muda mfupi tu akaaga. Tumesafirisha mwili kutoka Nairobi kufika, mazishi ilikuwa ifanyike leo, lakini kile ambacho sisi tumeona kilikuwa kinaendelea hapo hivyo hatujaiona. Juu ni mtu mzima, mtu ako na familia, wanazika saa 7 mchana. Hiyo sisi tumeona hiyo, tumepinga.
Bila familia kuongea.
Na kwa niaba ya kazinizi wangu hawa pia tunasimama nao tukiitisha familia ni Wasonga hao wakae pamoja na serikali wapewe nafasi yao. Jua watu wanachukulia kama maskwata kwa hiyo boma. Wako vijana, wamekuwa vijana wangapi? Watano. Sasa hii mmoja ameondoka, wako na familia na ni mmoja ndiye ako na nyumba kwa hiyo boma, na mahali hata amejenga bado wanasukuma yeye, wamemfinya. Father ambaye ndo ameachwa kuongoza hiyo familia, kusema ukweli, father ananyanyaza hii familia kwa sababu kulingana na title tu peke yake ya father, inafaa angekuwa ashamalizana na mambo yenye mzee angekuwa afanye. So tunaomba serikali pamoja na familia wasimame na sisi kwa niaba ya hawa makazinzi wetu, wapewe haki yao. Asante.
Nitaongeza kidogo.
Ongeza, nataka watatu.
Umekata. Kwa hivyo mimi hapa kwa majina naitwa Edmond Nyongesa. Hii familia wale vijana ni kazini yangu. Tangu mama yetu afariki kwa hiyo boma, hao wenzetu walikuwa wamepotea kwa hiyo boma, ni kama wamesahaulika kwa hiyo familia. Kuna father ambaye ni mkubwa sana wa Catholic, anaitwa Father Mang'oli, sijui ako Busia ama ako wapi. Ako na title, ako na everything, ako na kila mandate ya kucontrol hiyo boma, lakini kusaidia wenzake mpaka unapata brother yake mdogo hata ajui hiyo boma inakaaje. Watoto wametoka kwa boma wameenda wamekaa almost 20 to 30 years. Na huko ni familia, unajua ni ndugu zako, mama yao alifariki mapema sana. Kwa nini unawanyanyasa? Siwaambie kama hapo si kwao, wajipange mapema. Haina faida saa hizi uache mtu ateseke, alafu akikufa ndio unajionyesha, unaleta kanisa mzima karibu Katoliki nzima. Kama father, hiyo ni aibu sana. Tafadhali jaribu kubadilika, ndio ukihubiri kwa kanisa pia watu watakusikiza. Umejiangusha sana, hata washirika wako wenye wamekufuata kwa matanga pia wamehuzunika, na najua umeaibika mahali huko, utawajibika na urekebike.